Na ishara ni hii, bikira atafanya nini? Atachukua mimba, atazaa nani? Mtoto, na ataitwa nani? Imanueli. Hiyo ni ishara ya Bwana mwenyewe, na utaiona tafsiri yake kwenye ile Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23, maana yake Mungu pamoja nasi. Unajua hiyo unapoiona Imanueli kuanzia hapo kuendelea, utaona Isaya akitaja maana ya Imanueli, Imanueli, Imanueli. Hata ukienda ile Isaya sura ya 10 huoni hilo neno moja kwa moja, ila unaona namna anavyoeleza. Ni kama anavyoeleza kwamba nitakuwa pamoja nanyi. Hebu nenda tu hata hiyo Isaya sura ya 10 usome mstari wa 20 na 21. Uone jinsi inavyotajwa. Na ziko nyingi sana kwenye kitabu cha Nabii Isaya.
Anasema mabaki nao ni mabaki ya Yakobo, watamrudia Mungu aliye mwenye nguvu.
Anasema tamrudia Mungu mwenye nguvu.
Maana watu wako, e Israeli, wajapokuwa wengi kama mchanga wa pwani, ni mabaki tu watakaorudi.
Ndiyo. Ni nani pekee Watakaorudi?
Kuangamiza kumekusudiwa, kunakofurika kwa haki.
Kumekusudiwa Kwa haki. Kumekusudiwa kunako anaangamiza kwa haki. Lugha fulani ambayo nilitamani sana tuweze kuiona katika hiyo Isaya sura ya 10. Mungu anapoweka wazi juu ya ukweli huu wa Imanueli, ziko ahadi kadhaa ambazo anaeleza juu ya utendaji wa Imanueli kuanzia hiyo sura ya 7 mpaka kuendelea. Sura ya 6 ilikuwa ni njozi tu yenyewe. Sura ya 7 ndipo anatoa ishara ya Imanueli. Sura ya 8 anatoa ishara upande wa Isaya mwenyewe. Sura ya 9 anaingia tena kwa Imanueli. Angalia vizuri anavyoenda na hizo sura. Anakwenda sura ya 6 ni njozi yenyewe ya utakatifu na ukuu wa Bwana. Sura ya 7 ishara ya Imanueli. Sura ya 8 ishara ya Isaya. Sura ya 9 jinsi Imanueli alivyo. Ndio unaona ile sura ya 9 mstari wa 6, tumepewa mtoto mwanamume, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye. Yaani hiyo unaiona hapo yote sura ya 9 anaelezea. Na anaelezea utendaji wake. Ukiingia sura ya 10 sasa anakufafanulia kwa utendaji wake wa kina, na akikupatia ahadi anaacha kutaja neno Imanueli, lakini unaona maneno nitakuwa pamoja nawe, nitakuwa pamoja nao. Na inaenda mpaka sura ya 40, sura ya 50, mimi nitakuwa pamoja nawe, nitakushika kwa mkono wangu, nitafanya hiki na kile wa haki yangu. Hiyo unaona sasa lugha inabadilika, nitakuwa pamoja nao. Hata ile lugha ambayo tunaposoma Yesu aliposema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, ni lugha ile ile Imanueli, atakuwa pamoja nasi. Hii ni ahadi ya Mungu siku zote pamoja nasi. Lakini ili ujue kwa nini anasema hivi, kipindi cha utawala anaitwa Ahazi, kulikuwa na changamoto ya kisiasa, na wametaja hao watu, wametaja hao Damaska au Dameski, ambao ndio wametaja hao wa Samaria, walipokuwa wanafanya kinachowezekana kushughulika na Yuda. Mungu akasema hii ni mienge miwili tu inayowaka na ataizima. Na akasema kabla hata haijatokea, alitaja miaka mingapi? Alitaja miaka mingapi atakuwa amefanya hivyo? Ndani ya miaka hiyo nitakuwa nimeshashughulika, hakuna kitakachokuwepo. Na unajua tunazungumza maneno haya, Isaya ni nabii wa karne ya 8 kabla ya Yesu. Karne ya 8 kabla ya Yesu. Na ukifuatilia utakuja kuona utawala wa kaskazini, Samaria hiyo na nini ilichotendeka kwenye mwaka wa 722 kabla ya Yesu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamwambia usibabaike na hizi tawala zinazojiunga pamoja kudhibiti. Na akasema jitakie ishara, halafu niifanye ishara hiyo uweze kuwa na hakika kama utashindwa kusadiki. Bado Ahazi akasema sitataka ishara. Kisingizio chake ni hivi, Siwezi kumjaribu Mungu. Ndio anayoeleza. Yaani Mungu amekueleza taka ishara, alafu nasema itakuwa ni kumjaribu. Basi Mungu akasema okay, sawa. Mimi nitakupatia ishara mwenyewe. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Neno Imanueli ni katika muktadha huu, uwe na hakika nitakuwa pamoja nawe. Na kuwa pamoja nawe tafsiri yake ni nini? Hakuna atakaye kugusa, hakuna atakayeleta madhara. Nitakuwa pamoja nawe. Hivyo ndivyo alivyofanya. Na mara nyingi tunaposoma ile Isaya sura ya 11, kwenye sura ya 11 anakuleta karibu sasa. Hebu nenda sura ya 11, taka uone tu mfano ulivyo utendaji wa Emanueli anavyokuwa pamoja nao. Soma mstari wa kwanza, soma mstari wa pili, halafu soma mstari wa tatu. Soma hapo sikie.
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese,
Katika shina la Yese litatokea chipukizi,
na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
ndiyo tazaa matunda.
Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Roho wa Bwana atakaa juu yake, ya hekima na ufahamu, ushauri na uweza, maarifa ya kumcha Bwana,
Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata yaonayo kwa macho yake yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake.
takuwa katika kumcha Bwana, yaonayo kwa macho Ndiyo. Hivyo ndivyo anavyoeleza. Ukisoma hiyo sura yote ya 11 anaelezea tofauti sasa. Hasemi kama ishara kama mtoto, ila hapa anakueleza hivi, huyo Emanueli atatokea katika shina chipukizi la Daudi. Na Waisraeli walielewa, kwa sababu hiyo ni kauli tangu kipindi kile cha nyuma cha Yakobo alipoeleza katika Yuda anakuja. Maisha yakaenda, maisha yakaenda, yakaja upande wa Daudi. Manabii walizungumza sana juu ya Yesu kuja kupitia kwa Daudi. Kwa anakuja mfalme Masihi wa Bwana katika kiti cha Daudi. Ndio nasikia Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wanapoita namna hiyo wanajua kilichotabiriwa na manabii, huyo anayekuja anakuja ni mfalme. Niwaambie kwa jambo hili moja pekee. Ndio unaposoma kwenye ile kitabu cha Ufunuo anasema simba wa kabila ya Yuda. Kwenye ile Ufunuo sura ya 5 hapa anaitwa simba wa kabila ya Yuda, katika kiti kile cha Daudi anakuja. Yaani kwenye kitabu cha Isaya akishasema tu ile ishara, anakuletea uwezo, mamlaka. Anamwambia sikiliza, atakuwa nawe, nitashughulika na hao wote, usiogope. Utakapata shida gani? Wewe ujue hivi, mimi ni simba wa kabila ya Yuda, shina la Yese. Kwenye kitabu cha Isaya Yesu amepewa uhusika aina kubwa mbili. Moja unaoanza kwenye kitabu hiki cha Emanueli ni simba. Kwa bahati, kwa jambo fulani watu wengi wakisoma hawezi kuona. Ukisoma juu ya shina la Yese, uhusika wake utauona manabii huko mbele wanapoelezea huyu Ufunuo. Hawezi tu kusema yule mzee mojawapo yale wazee 24, hawezi tu kumwambia Yohana ya kwamba usilie Yohana, maana yuko simba wa kabila la Yuda, huyo ameshinda apate kufungua kitabu na mihuri zake, kwenye ile Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Lakini anapogeuka kuona, angalia kitu cha pekee kidogo, tutakuja kuangalia hapa. Kwa hiyo anahusika wa aina mbili. Moja, anazungumzia juu ya simba akionyesha mamlaka, takufunga kwa mshipi wa haki yangu. Ndio anaeleza uwezo wake katika kuokoa, mamlaka yake katika kudhibiti maisha, jinsi ambavyo watu wakimtegemea watakuwa salama. Kwa hiyo unaona sura ya 11 anakuja akitajwa kama simba, nembo ya uwezo na nguvu, mamlaka na enzi katika kile anachokwenda kufanya. Ukiingia sura ya 12 anafafanua kwa undani juu ya jambo hilo. Anatembea nalo, anatembea nalo, anatembea nalo. Anapoingia ile sura ya 24, sura ya 25, sura ya 26, anapotembea hivyo anakuachia sehemu moja ya muhimu sana ili uweze kuona anachokifanya. Akifika ile sura ya 50, 52, 53, anabadilisha uhusika.
Na hii sikiza vizuri hapa, inakuja husika wa mwana kondoo. Na utakuja kuona picha ama taswira ya mwana kondoo. Ametumia taswira kubwa, simba, mwana kondoo. Moja, uwezo katika kuokoa. Yaani maana yake ni kwamba akinapohitaji kuokoa hakuna kinachoweza shindikana. Kwa hiyo ndio alimwambia jitakie ishara, ishara ambayo unapaswa uifahamu mwanadamu, yeye yuko pamoja nasi atatuokoa. Ndio neno kubwa lililoko pale. Anatuokoa kwa mamlaka, uwezo, ukuu na enzi. Na ndicho alichowaambia Waisraeli walipotoka nchi ya utumwa, akawaambia mmeona nilivyowatwaa katika mbawa za tai. Anatumiaga simba, anatumia tai kwa sababu simba ni mfalme wa pori na tai ni mfalme wa anga. Ndiye ndege jeuri mwenye uwezo, nguvu, anayeruka juu, tai. Lakini ukienda porini, mnyama mwenye sifa ya uguvu na uwezo, mamlaka ni simba. Ndio maana anatumia nembo hizo mbili zote kuonyesha namna gani anapohitaji kuokoa, anaonyesha uwezo na nguvu na mamlaka. Lakini anataka kueleze anaokoa kwa njia gani Israeli, Yuda, ulimwengu mzima. Ni mwana kondoo anayeongozwa machinjioni. Ndio unaiona ile Isaya 53 inachora picha ya mwana kondoo. Hebu nenda kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5, pengine uweze kuona vizuri mtasari wa kile kinachofanyika hapa, ambacho mzee anaona na anamsimulia Yohana wa Patmo, halafu Yohana anaona na angalia anachosema kwetu.
Anasema fungu la kwanza
Nasema mstari wa 5. Ufunuo sura ya 5 na mstari wa 5.
na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda,
Kaniambia usilie Yohana, wa kabila ya Yuda.
shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu.
Hiyo ni shina la Daudi. Ameshinda apate kukifungua kitabu. Nani ameshinda? Nani ameshinda kanisa? Simba wa kabila ya Nani alisema hayo maneno? Nani alisema hayo maneno? Oh. Aha. Kamwene Nogage. Nani alisema maneno hayo? Mmoja wa wale wazee 20 na wangapi? Kamwambia Yohana usilie. Kile kitabu kilikuwa kina siri za wokovu na kina mihuri ndani na nje. Na Yohana alitaka afahamu yale mapenzi yaliyo ndani ya mpango huo, lakini sasa hakuna aliyeonekana ana uwezo wa kukifungua. Ndipo akaanza kulia. Halafu yule mmoja wa wazee 20 akasema, hey, Yohana usilie, yuko mmoja simba wa kabila ya nani? Huyo ameshinda apate kufanyaje? Kufungua hicho kitabu. Sasa soma mstari wa 6. Yohana aliposikia akainua macho yake ili amuone huyo simba wa kabila ya Yuda. Soma mstari wa 6.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi
Katikati ya kile kiti cha enzi
na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama.
wenye uhai wanne, katikati ya wale wazee, mwana kondoo amesimama, amechinjwa, pembe saba, macho saba, roho saba za Mungu katika dunia yote.
Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Swali langu ni hili, alipogeuka kuona aliona nani? Aliona nani? Lakini si yule mzee alimwambia atakayefungua ni nani? Simba wa kabila ya nani? Yohana alipoangalia akaona, anachoona aliona simba. Aliona nani? Mwana kondoo. Sasa nani anasema ukweli? Yule mmoja wapo wazee 24 ama alichoona Yohana? Mmenisikia anachokieleza hapa? Nani anasema ukweli? Wote wanasema ukweli. Yule mzee alisema anayefungua ni nani?
Simba wa kabila ya Yuda. Yohana yeye akiangalia haoni simba, anaona nani? Ungekuwa wewe ungemkanusha. Umenidanganya. Mbona mimi naona mwana-kondoo? Wote wanasema ukweli. Yule mzee alisema kwa mamlaka, uwezo na ukuu, akatumia nembo ya simba. Huyo ameshinda uwezo na nguvu na mamlaka, ndio maana ana uwezo wa kufungua kile kitabu. Ameshinda. Nembo ya ukuu, nembo ya uwezo. Lakini Yohana alipoona kinacholetwa kwake ni mwana kondoo aliyesimama, alionekana kama amefanywaje, amechinjwa. Anachopaswa Yohana kujua ni hivi, ameshindaje yule simba? Ameshinda kwa tabia. Sikiliza vizuri hapa, ameshinda kwa tabia. Ndio maana Ufunuo 12:11 inasema yule joka akatupwa, na anapotupwa, sikiliza vizuri mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya nani? Mwana kondoo, na kwa neno la ushuhuda. Ina maana Wakristo watashinda kwa damu ya mwana-kondoo. Tafsiri yake ni nini? Mwana-kondoo ni simba. Alishinda vita hii dhidi ya shetani, sio kwa upanga, sio kwa nyembe, sio kwa bunduki. Alishinda kwa tabia. Yaani shetani anashindwa kwa tabia, sio kwa kuhubiri, sio kwa kuimba, sio kwa kufanya hiki na kile. Shetani anashindwa kwa tabia. Nisikizeni mchana huu wa leo. Na ndio maana ishara ya Emanueli anaitwa Mungu pamoja nasi, na anakuja katika sisi, anazaliwa, anakuja. Biblia inasema hivi, ni mwana kondoo. Ndio maana unaona Yohana kwenye ile Yohana 1 mstari wa 29 anasema, nikaona siku ile ya pili alipomwona Yesu anakuja akasema, tazama mwana kondoo wa nani? Wa Mungu achukuae dhambi ya. Yaani kushinda inaonyesha uwezo, nguvu za Mungu katika kushinda pambano. Lakini anashindaje? Tabia ya Mungu, tabia ya Mungu pekee. Na ndio maana soma Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 21. Soma Ufunuo 3 mstari wa 21.
Sema,
Ishara pacha. Soma hapo.
yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami
Yeye ashindaye na atampa aketi pamoja nami kiti changu cha nini?
katika kiti changu cha enzi, cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Na ushindi wetu sisi ni kama yeye alivyoshinda. Ndio maana Petro akichukua upanga, sema rudisha upanga. Hatushindi kwa panga, hapana, hatushindi hivyo. Baada yake anasema heri wenye moyo safi. Yaani hajaja ili tupigane vita ya maneno, tuchukue silaha tufanye hiki na kile, hapana. Ndio maana hata zile silaha za Waefeso sura ya 6, vaeni silaha zote za nani? Ili mpate kusimama, mpate kushinda. Anachokieleza pale, angalia silaha zenyewe. Kuna bunduki pale, kuna mshale, kuna hiki na kile. Ametaja zile silaha. Ukiangalia imani, ukiangalia chapeo ya wokovu, ukiangalia neno ambalo ni upanga Roho Mtakatifu. Yaani hivyo vyote anavyovitaja anasema ni katika ulimwengu wa roho. Vita dhidi ya ulimwengu inashindwa tu kwa tabia. Kwa hiyo Isaya anaposema Emanueli atakuwa pamoja nasi, huyo anaitwa shina la Yese, analeta uwezo, mamlaka, simba wa kabila ya Yuda, kwa sababu Yese ni kwa Yuda, kwa maana ya kwamba ndiye shujaa anayepigana na kushinda vita. Lakini akitoka hapo anakusogeza mbele, anakuletea taswira ya mwana kondoo. Mbele ya Isaya hii, Isaya kuanzia 50 kuendelea, anakuletea taswira ya anavyoshinda. Anashinda kwa tabia. Kwa mfano, mtu akija akakutukana, tukana kweli kweli hapo nyumbani asubuhi, akakutukana kweli kweli, Halafu wewe umenyamaza tu. Umefanyaje? Baadaye akaondoka. Ni nani ameshinda? Nauliza, nani ameshinda? Hata yeye atajidharau. Anashangaa haufanyi anachofanya. Yesu alisema ninakwenda. Tazama mkuu wa dunia hii, ulimwengu atakuja kwangu, lakini hana kitu kwangu. Yesu alichosema ni kwamba akitafuta tabia yoyote aliyowekeza duniani, ndani ya maisha yangu hana chochote alichowekeza. Petro anaeleza ya kwamba kwake hamna wira wala mawaa, hana. Paulo anaeleza alijaribiwa katika mambo yote bila kutenda dhambi. Yesu mwenyewe aliwauliza Wayahudi akasema, ni nani anishuhudia ya kwamba nina dhambi? Pilato alikiri kabisa kwa wale waliomshtaki Yesu ya kwamba nimeangalia kesi yake, nimeona hakuna lolote linalostahili kifo. Na akasema sio mimi tu, hata Herode, ndio maana amemrudisha kwangu. Mahakamani hakuna hatia. Kwa Pilato wa Herode hakuna hatia. Kwa Wayahudi wote walioishi naye hakuna hatia. Ukienda kokote, yeye mwenyewe anawauliza nani anayeweza kusema hapa MTUA kwamba nina dhambi? Ndicho Yesu alichokieleza. Hiki ndicho anachoeleza mwana kondoo aliyechinjwa. Tafsiri yake alishinda kwa damu, kwa tabia yake. Tabia hiyo ndio tu iliyomshinda shetani. Lakini anapokuja kwa simba anaonyesha uwezo wake katika kuokoa. Mara nyingi watu nasoma ile Isaya 14. Kumbuka hiyo bado, hiyo yote iko ndani ya kitabu cha Imanueli. Huwa tunaitoa nje ya muktadha. Ile Isaya sura ya 14 ukianzia mstari wa 12 hadi 14, pale ambapo tunasoma habari za Lusifa. Hebu naomba usome tena hapo, kwa sababu mara nyingi ukisoma nje ya muktadha unabaki unaona hakuna muunganiko wowote. Hebu soma Isaya sura ya 14 kwa sababu iko juu ya utendaji wa huyo ambaye anaitwa Simba wa kabila ya Yuda. Safari hii ona, hebu soma tu kwanza, soma hapo.
Sema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa, nawe ulisema moyoni mwako nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, kabisa, uliangusha mataifa, kwamba halafu kisha halafu kaskazi, Aha.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, na yeye aliye juu.
Halafu nitafanana Ngoja kidogo. Mara nyingi watu tunaiangalia hiyo, naomba msikize vizuri. Tunaposoma hizo aya tunaichomoa kwenye muktadha, lakini naomba usikize vizuri ni nini kilikuwa pale, kwa sababu sura hiyo ya 14 inazungumzia jeuri ya Wakalidayo ambayo ni matokeo ya dhambi na uovu wa Yuda. Danieli 1 anasema kwa sababu ya uovu wao wakawekwa mikononi mwa Wakalidayo. Wakalidayo wao wakadhani wana nguvu kuliko Mungu, miungu yao ina nguvu kuliko yeye. Kinachofanyika, Mungu anaeleza dhambi zilizotendeka, kiburi cha Wakalidayo, na kuna taifa jingine limetajwa hapo kwenye sura hiyo ya 14. Kabla hujaingia mstari wa 12, anaeleza katika yote hayo na mauti yao na mambo ya uasi yaliyofanyika, na anakuja anakueleza vile Mungu ambaye ni anajifunua yeye kama simba wa kabila ya Yuda, vile atakavyowatoa katika mikono ya wale Wakalidayo, lakini huku akieleza kile kilichowapeleka mikononi mwao na jinsi atakavyowatoa. Kwa hiyo hapa anaeleza nani alikuwa akifanya kazi maishani mwa Yuda ili waende utumwani, na nani aliyekuwa anafanya kazi mikononi mwa Babeli ili wafanye yale ya dharau dhidi ya jina la Bwana.
Hapa ndipo anatajwa ni yule Lusifa ambaye siku zote anapingana na muumbaji. Na ndio maana ukiendelea zile aya anasema utashushwa mpaka kuzimu, pande za chini. Kwa hiyo muktadha, matumizi ya ile neno ni kueleza uhusika wa shetani katika akili za wanadamu, kuwashikilia ziwaweze kukaa katika dhambi. Lakini pia inaeleza jinsi ambavyo simba wa kabila ya Yuda atakavyokomboa taifa la Israeli kutoka kwa yule anayejikweza anaitwa Lusifa. Ajenda yake inawekwa wazi katika umilele ule, kabla sisi hatujaumbwa, ya kwamba alitamani afanane na Mungu, na ndicho alichotafuta na ndicho alichokuwa anapenyeza. Ndio naona tuliposoma juzi ile ya kwamba maovu ya Yuda na dhambi zao ndizo zimefanya wameuzwa, wameuzwa kwa dhambi zao, na mtendaji aliyekuwa anatenda ni shetani ndani yao, na hata Wakaldayo wenyewe nao wakajikuta wako mikononi mwa shetani. Lakini Mungu anaeleza vile atakavyoshuka. Wanaurusha kidogo katika kitabu vile vya Injili. Siku moja wakati Yesu ametuma wale 70 kwenye ile Luka, nafikiri ni Luka ile sura ya 10, alipokuwa amewatuma wale 70, si wakarudi na ripoti. Ripoti waliorudi nayo wakasema, Bwana, hata mapepo nayo yanafanyaje? Yanatutii. Sikiliza kitu ambacho Yesu alisema. Cha kwanza alisema hivi, msifurahi kwa kuwa mapepo yanafanyaje, ila furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha nini? Nafikiri mstari kama wa 20. Lakini kuna kitu alisema kabla ya hapo. Akasema nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Na msikize vizuri hapa. Yaani wanafunzi walipotumwa, na alipowatuma anawaambia na watuma kama kondoo katikati ya mbwa nani? Sasa ni vizuri ujiulize. Akasema iweni wenye hekima kama nani? Kama nyoka, na wapole kama nani? Kama ua. Unajua mimi nikaa najiuliza, eti wanaotumwa wanatumwa kama tena mmeyeyuka, wanatumwa kama kondoo, na wanatumwa kwa kina nani? Kwa mbwa mwitu. Mbwa mwitu wameteka nani? Kondoo. Tuko sawa? Sasa mimi nawauliza kwa swali tu la kawaida, kati ya mbwa mwitu na kondoo nani mbabe? Mbwa mwitu. Tuko sawa? Anachokieleza ni nini? Mtakachohitaji ili wale kondoo watoke mikononi mwa mbwa mwitu, kinachohitajika ni tabia. Njiwa ni ndege asiye na vita, hana fujo. Katikati ya ndege wengine wana sifa. Ndio maana unaona Roho Mtakatifu anaposhuka, Yesu anapobatizwa kama njiwa, ni nembo ya sifa ya tabia. Halafu anasema ile tabia hekima. Kwa hiyo kitakachowasalimisha wanaotumwa, kitakachowafanya wasiwe mateka ni tabia. Kitakachowatoa watu mikononi mwa mbwa mwitu sio chochote kile, ni tabia. Kwa hiyo hiyo tabia ikienda ikasonga mbele, Yesu ataona shetani akidondoka kama umeme. Na msikize vizuri mchana huu wa leo, kitakachodondosha shetani sio maneno, sio chochote, ni tabia atakayokutana nayo. Na hiyo ni tabia ya mwana kondoo. Huyo ndiye aliyeshinda, na alishinda kwa tabia yake. Na hiyo ndiyo watakatifu watakaoshinda, watashinda kwa damu ya mwana kondoo. Na Yesu akasema kama nilivyoshinda, na wao ndivyo watakavyoshinda, na wataketi pamoja nami. Kinachodondosha shetani kama umeme ni tabia ya kwako unaposema nitakwenda. Na ndio maana inaanza na utakaso, kaa moto kwanza. Akishafanya hivyo anakutuma. Tumetumwa katikati ya mbwa mwitu, mitego na majaribu ni mengi mno, kila kona, Kitakachoshinda mitego hiyo, nguvu hizo za shetani, ni tabia ya Yesu ndani yetu, sio kitu kingine, sio kitu kingine. Na hicho ndicho nakiona. Kwa hiyo anapoleta habari ya huyu Lusifa alivyoshuka na atakavyodondoka, kitadondoshwa na tabia. Wakati uwezo wa Mungu wa kuokoa kama simba wa kabila ya Yuda, ila wanaokolewa wanaokolewa kwa kuwa wana tabia ya mwana kondoo. Hii ndio tabia ambayo Biblia inamulika. Ndio unaona yule mzee anasema usilie Yohana, simba wa kabila ya Yuda ameshinda. Yohana akiona, anaona mwana kondoo aliyechinjwa. Ameshinda uwezo wa kuokoa, uwezo wa kushinda maisha ya dhambi. Lakini nini kinashinda? Tabia. Kitakachoshinda maisha yetu ni tabia, kwamba Mungu ni pendo, Mungu anajali, Mungu anatutunza na anatusafisha na anatutakasa. Hicho kwamba yeye ni mtakatifu na sisi tunapaswa kuwa takatifu, tutashinda. Imanueli katika usika wa simba kabila ya Yuda, usika wa mwana kondoo. Hizi ndizo taswira kubwa mbili katika ishara ya mwana ya Imanueli ambayo tumepewa leo. Huyu Yesu anasikia Mungu pamoja nasi, anatuletea uwezo wa kuokoa na tabia itakayoshinda. Hii ni ishara ya kwanza inayoanza tu baada ya njozi ya Isaya sura ya 6. Ishara ya pili, fungua Isaya, soma pamoja nami Isaya sura ya 8 na ule mstari wa 18. Ndio maana somo linasema ishara pacha. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Isaya 8 mstari wa 18.
Anasema, angalieni, mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli.
Nasema ndio, Nani huyo anasema maneno hayo? Nani ambaye familia yake na yeye ni ishara na maajabu katika Israeli? Kanisa, nani huyo? Isaya. Kuna ishara ya Imanueli, sura ile ya 7, sura ya 8, ishara ya familia ya Isaya. Na naomba msikize vizuri, kwa sababu hizi ndizo ishara pacha. Ishara kitu gani? Ili ujue kwa nini yeye na familia yake ni ishara. Kwanza alitakaswa yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ametakaswa. Na hiki ni nini maana yake? Hebu nenda Isaya sura ya, nafikiri Isaya sura ya 8. Nataka nisome kitu kimoja hapo. Fungua tu msomaji hapo. Isaya sura ya no. Sio sura ya 8. Hebu nenda sura ya 20. Isaya sura ya 20. Nenda Isaya sura ya 20. Soma ule mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 6.
Anasema,
Aha, nadhani hapo tutakuwa ya tuone ishara ya Isaya mwenyewe ambaye alitakaswa. Hebu soma hapo.
katika mwaka ule jemedari yule alipofika Ashdodi, alipotumwa na Sargoni mfalme wa Ashuru, naye alipigana na Ashdodi akautwaa.
Ndio. Sawa. Akautwaa.
Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amoz, akisema, haya, uvue nguo ya magunia viunoni mwako.
Aha. Sawa. Sikiliza alivyosema. Haya, Ufanya kitu gani?
Uvue nguo ya magunia.
Ufanyeje wapendwa?
Uvue nguo ya magunia.
Halafu
na viatu vyako miguuni mwako.
vua na viatu miguuni mwako.
Naye akafanya hivyo, akaenda uchi.
Akafanya hivyo akaenda nini? We. Nani anamwambia afanye hivyo?
Bwana.
Kamwene. Mpo? Nani alimwambia afanye hivyo? Moja, avue nini? Nguo gani anavua? Ya magunia. Unajua nini maana nguo ya magunia? Maana katika Biblia inataja magunia ni nguo ya maombolezo. Kwa hiyo inaonekana maisha ya Isaya alikuwa nguo alizokuwa anavaa ilikuwa ni huzuni, masikitiko, kitu anacholia Kama tulivyoona wakati ule wa nani wa Rutu kwamba alikuwa akiona yale maovu roho yake ilijitesa mno. Isaya sio tu alihubiri ujumbe, lakini nguo aliyokuwa anavaa ilikuwa ni nguo ya maombolezo kwa sababu ya hukumu ya Mungu inayokuja. Walipaswa wajue, walipaswa wasikie, walipaswa waone kila alichohubiri, kila alichokiishi. Kwa hiyo alikuwa anavaa nguo ya magunia. Bado Mungu akasema fua na hiyo. Halafu akamwambia kwenye miguu fua kitu gani? Utembee peku. Soma msikilizaji, ni kwa muda gani afanye hivyo?
Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu.
Kaenda uchi, miguu haina viatu.
Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi,
Kamwambiaje? Kama hivyo Isaya alivyo uchi, hana viatu,
hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda
Ilikuwa ni ishara na ajabu kwa muda gani?
wa miaka mitatu, juu ya Misri na juu ya Kushi.
Miaka mitatu, juu ya Misri, Juu ya Kushi.
Vivyo hivyo, mfalme wa Ashuru atawachukua uchi, wafungwa wa Misri, na watu wa Kushi, waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu, matako yao wazi.
Vivyo hivyo ndio watachukuliwa uchi, wafungwa wa Misri, watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu, Watapelekwa utumwa. Hiyo ni a total humiliation, ni kudhalilishaji mkubwa. Mungu alichomwambia Isaya, fanya hivyo, watatekwa. Unajua wakati huo Israeli walikuwa, Yuda wana kiburi cha kufanya mafungamano ya kisiasa na Misri na Kushi. Eti badala ya kusalimisha kwa Mungu wao, wao wanatafuta miunganiko ya kisiasa na mataifa ya dunia. Sasa sikiliza Isaya, fanya hivi, vua viatu, vua ile gunia, tembea pekupeku, toa hiyo nguo. Wakishakuona muda wa miaka mingapi? Mitatu. Wakiuliza, hey, Isaya, nini kimetokea? Sikiliza, vile kiburi chenu na tegemeo lenu kwa wanadamu badala ya kwa Bwana, hao watakamatwa na Waashuru, watapelekwa pekupeku, wanaume kwa wanawake, watoto kwa wazee, matako yakiwa wazi. Unaposikia Biblia inasema Isaya alienda uchi, sio kwamba hakuwa na nguo. Kuna uvaaji katika Israeli, namna ambayo ukivaa wanajua uko uchi. Kulikuwa kuna nguo ya inayokuja chini, kanzu nani joo, alafu kanzu. Sasa yeye juu alikuwa anaweka gunia kuonyesha ana maombolezo kwa kinachoendelea. Ukishatoa ile nguo ikabaki ile moja tu ya chini, wanatafsiriwa kama uko uchi. Ndio maana Yesu alisema akikunyang'anya nini? Kanzu mwachie na nini? Na joo. Kwa nini ilikuwa vile? Kwa sababu ile nguo ya juu waliitumia kama shuka, jua likizama anaweza kujifunika, ndio inabaki ile. Ndio maana Israeli asema ukimchukulia mtu nguo kwa sababu Mungu alimwambia Israeli, ukimchukulia ile nguo kwa sababu unamdai, usitafadhali jua linapozama mrudishie, ili asije akarara akapata shida ya baridi. Hicho ndicho kinazungumzwa. Na sasa anaposema Isaya, Mungu akamwambia ondoa ile nguo ya juu ambayo ni magunia. Wakiona sasa sio magunia, imebaki ile nguo ambayo hapaswi kuvaa, maana lazima awe na nguo nyingine juu. Tafsiri yake ni kwamba hali ni mbaya. Wakikuuliza waambie hivi, tegemeo lao kwa wanadamu, hao wanaodhani ndio watakuwa kinga yao na mamlaka yao na nguvu yao, watapita mbele yao. Wa kwanza kushughulikiwa ni hao mliotegemea hao, na watakuwa mateka uchi kabisa wa mnyama, dharau ya hali ya juu. Na nyinyi mnategemea watu ambao ndio watakamatwa wa kwanza. Ni hatari kuweka tegemeo letu kwa wanadamu, kwa mali za dunia, kwa elimu, kwa vyeo, na unategemea hivyo. Hutaki kuleta kile ambacho Mungu anasema kwa sababu ya vitu hivyo vitaondolewa. Kwa hiyo Isaya alikuwa ni ishara. Ujumbe aliokuwa anahubiri ulichukua muonekano wake. Mimi nikawa najiuliza, iko vitu kadha wa kadha. Hata Yeremia. Ukienda Yeremia sura ile ya 16, ukisoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 6, Yeremia aliambiwa na Mungu, hata wewe hutaoa wala hutakuwa na watoto katika nchi hii. Mimi nikajiuliza kwa nini? Mungu akamwambia hivi, wote wanaooa Na wote wanaozaa watachukuliwa mateka, watoto watauawa, wanawake na wanawake, hakuna haja ya kuoa. Kwa hiyo miaka ilivyokuwa inaenda, Yeremia haoi. Watu wanamuuliza Yeremia, mbona umri umeenda haoi? Anasema sikiliza, kuna maangamizo, mizoga itatapakaa, walio kwenye ndoa, walio na watoto, mizoga itatambaa. Kwa hivyo ujumbe Yeremia aliuishi. Mungu akamwambia hivi, ishi ujumbe huu, walio na watoto ni hasara, maana watatekwa, watauawa, wazee vivyo hivyo. Nikafuatilia hata Ezekieli. Ezekieli Mungu alimwambia akiwa kule kwa Wakaldayo, akasema naenda kuondoa mke wako, nitaruhusu mke wako alale usingizi wa mauti, lakini usiomboleze, usivae nguo za magunia, vaa kana kwamba hujafiwa. Mimi kanajiuliza kitu gani hiki? Kauliza kwa nini? Kwa nini? Na alipofiwa mke wake Nabii Ezekieli hakuomboleza. Wale Wayahudi walio uhamishoni wakasikitika. Wakamwambia huyu amefiwa mke lakini hana dalili yoyote ya kuomboleza. Akawaambia Bwana asema. Yuko kwenye Ezekieli. Unaomboleza nini? Maana hakuna atakayeshindwa kuomboleza. Maovu yanayoendelea kwa Yuda wakiwa uhamishoni na waliotoka kule, na hicho alichokuwa anaeleza kwa nini anaenda kubomoa tamanio la Israeli. Saa hiyo Mungu alimwambia kwa nini mke wake afe, ambaye ni kipenzi cha moyo, tena lugha inasema kabisa na kuondolea kipenzi cha moyo wako, lakini usije ukaomboleza, maana nina ujumbe kwa watu hawa. Bado wamepelekwa uhamishoni, bado wana kiburi cha hekalu la Yerusalemu. Badala ya kuwa na Bwana, wao wanashughulikia vitu vya Bwana. Na Mungu akaruhusu wakiwa hapo. Unajua Nebukadneza aliteka mara ya kwanza mwaka wa 605, ndipo Daniel na wenzake na watu wengine wakapelekwa uhamishoni. Mara ya pili akarudi mwaka wa 597. Kipindi hicho ndipo alipoteka akiwemo Ezekiel na watu wengine wa Yuda wapatao 10,000 wakapelekwa uhamishoni. Wakati huo Yeremia anawatumia barua, jamani, msifanye vuguvugu la kisiasa, oh tupigane, Yehova atatusaidia hiki na kile. Yeremia akamwambia Bwana, waambie watu hao wawaombee hiyo nchi amani, walime mashamba wavune, waoze watoto wao na watoto wao waoe, maana hawatarudi hivi karibuni. Walijipatikana watu wachache wasema, oh Mungu wetu atatujalia tufanye vuguvugu, tufanye hiki na kile, na hiki na kile. Yeremia akatuma waraka. Akatuma waraka, msiwasikia hao wanaongopa. Sasa akamwambia Ezekiel, sikiliza, si wana kiburi wanaangalia Yerusalemu, ninakwenda kuondoa tamanio la mioyo yao. Mwaka wa 586 Nebukadreza akarudi mara ya tatu. Ni hii mara ya tatu hekalu lilikuwa majivu, kila kitu. Hekalu lililojengwa na Sulemani likabomolewa mwaka wa 586. Kabla haijatokea ndipo wanaona watu wanakuja, sio tu vyombo vinakuja. Wakiuliza, jamani, vipi huko hekalu? Wanaambia, ha, hekalu, hey, hekalu ni majivu. Kiburi chao badala ya kwenda kwa Bwana, wana kiburi cha vitu ambavyo Bwana ameweka kama ishara ya vitu vyake vikabomolewa. Ili ujumbe ufike, ilipaswa na Ezekieli asiomboleze anapokufa mke wake. Na kutajia tu watu wene, lakini hata kipindi cha wafalme kuna nabii mmoja wakati wa mfalme Ahabu, Mungu alimwambia kapigane na wale wafalme, uwateke, uwaue, kuanzia mfalme mpaka wale askari. Yeye ameenda amepigana, Mungu ameweka wale watu mikononi mwake, ameua watu, lakini kaacha mfalme, kaacha akiwa hai na baadhi ya vitu kama ilivyokuwa Sauli yule mfalme wa kwanza. Mungu akamtuma nabii aenda amwambie ulichokifanya umeasi amri za Bwana. Nabii akaenda, Mungu akamwambia sasa, ili ujumbe ueleweke, fanya hivi. Akakutana na Mwisraeli mmoja akamwambia, Bwana asema hivi, nipige. Nikupige? Asema hey. Yule mtu asema siwezi kukupiga. Yule nabii wa Mungu akamwambia, umekataa neno la Bwana, sasa sikiliza, utakufa. Kweli alipotoka pale akakutana na simba, akararuliwa akafa. Ameuawa kwa sababu kule kuambiwa nipige, hakuwa nabii ndo anamwambia nipige, ni Bwana ndiye aliyemwambia piga mtu huyu.
Sasa nyinyi washiriki ambao mnapigaga viongozi, wazee na wachungaji, muo mmeambiwa na Bwana. Uzuri hapa hawapo. Kwa hivyo akaenda akakutana wa pili, akamwambia sikiliza neno la Bwana, Bwana asema nipige. Yule mtu akasikunja. Kapiga, akapiga, akapiga. Yule mtumishi wa Bwana ni hapangui ngumi, hapangui chochote. Akakung'utwa mpaka damu zikavuja. Akasema good, umefanya vizuri, nenda kwa amani. Kwa hiyo anaenda amejifunga bandage, damu zinavuja. Alipokutana yule mfalme Ahabu, akamwambia bwana wangu, nilikuwa niko vitani, halafu bwana wangu askari akaleta mateka, akaniambia mtunze mateka huyu, usimwache hivi na vile, ninaenda nitarudi. Sasa mimi wakati niko naye ninafanya hiki na kile, nikajisahau, yule mateka akakimbia. Bwana wangu nisaidie. Mfalme akasema, alikimbia, umejipatia hukumu yako mwenyewe, damu yake itakuwa damu yako. Ghafla yule nabii akatoa zile bandage. Alipotoa vile vitambaa akagundua ni nabii. Akamwambia sikia, Bwana alikuweka wale watu mikononi mwako na ukawaacha. Safari hii damu yako itakuwa badala yao. Yaani ujumbe unamtaka anayeutoa abadilike. Sikiza ndugu zangu, ikiwa wewe unasema nitakwenda ni kwa kujihusisha, utamuona kuanzia nywele, muone kuanzia mavazi, muone kuanzia mazima, muonekano wake utabadilika. Vinginevyo ni usaliti mkubwa. Isaya sio tu namna yote, lakini maisha yake, ujumbe uliathiri maisha yake. Nitakwenda. Lakini rudi tena Isaya sura ile ya 8, usome mstari ule wa 3. Soma mstari wa 3. Mtu anayesema nitakwenda lazima awe na hakika. Hii ni ishara pacha, ishara ya Emanueli ambaye ni simba wa kabila ya Yuda, mwana kondoo achukue dhambi ya ulimwengu. Itakuwa sawa na yeye anayesema mimi hapa nitume mimi. Soma pamoja nami katika Isaya sura ya 8 na mstari wa 3.
Anasema, nami nikamwendea huyo nabii mke, naye akapata mimba, akazaa mtoto mwanamume, mwanamume.
Nasema, kaendea huyo nabii mke, kapata mimba, weza mtoto mwanamume.
Kisha Bwana akaniambia.
Komea kwanza hapo. Hii inatueleza ya kwamba Isaya alioa anayeitwa nani? Nabii. Huu ujumbe unakwenda moja kwa moja. Kama ni kijana anayesema nitakwenda kwa kujihusisha, utapimwa unaoa nani, unaolewa na nani. Unisikize vizuri. Ukiona kijana anadharau kanuni za kimbingu za kuingia kwenye ndoa, hana chochote. Hana chochote kabisa. Hii ndiyo ambayo inaeleza Isaya wakati anaona ile njozi sura ya 6, alikuwa bado ni kijana hajaoa. Alijua wito huu na kazi hii, mimi hapa nitume mimi. Anapotaka kuoa lazima anayemuoa awe sehemu ya utume. Leo vijana wanaona nitaoa, panda pole pole, suti imetoka ng'ambo, anameremeta. Ndio maana wananyang'anyana champagne hawa. Wanafanya hivi kama wanapiga maziwa wapate siagi. Vijana wa Kiadventista wale ambao wamepewa utume wanacheza kwaito. Wanacheza kwaito vijana hao. Leo waje wanasema nitakwenda. They are not serious. They are not serious. Huwezi ukajua nitakwenda halafu unasema tu yeyote mimi nitaoana naye kwa sababu ni yeyote nataka kuoa, eti nataka kuolewa. Wale wanaosema mimi hapa nitume Bwana watamaindi katika ndoa. Hawatachezewa nani anawaoa, nani wanaolewa naye. Wako very serious kwenye mission. Na kitu cha kuonyesha huyu kijana yuko makini na wito huu katika kipindi hiki cha mwisho ni anapoingia kwenye ndoa. Huu tumbo wa DJ na master of ceremony. Kijana anayejua mimi hapa nitume, utauona utumbo huo. Utaona huo ujinga. Jana nilikuwa nazungumza hapa ya kwamba kama hawa watu wako serious, ni wazazi ndio wanahitaji kwenye ukumbi. Nikamwambia kitu cha pekee, wasikilize. Sikilizeni mchana huu wa leo. Wewe unasema nitakwenda, mimi hapa nitume. Lazima ule ujumbe ushepu maisha yako. Ushepu sherehe za ndoa ulizo nazo. Unaenda ukumbini. Wanaopewa ukumbini ni wenye kadi.
Saa hiyo wewe umechambua waumini wenzako, umewatupa nje, una wale unaowataka wakupatie hela. Sherehe ya ndoa sio bali ya M-Pesa wala biko. Lakini kwa nini ukifa mnataka aje kanisani? Kwa nini uone na watu wote? Unapooa na kuolewa unataka watu maalum. Huu upagani haupatikani kwa vijana wanaosema mimi hapa ni tume. Hutauona. Siku hiyo utaona ni kwaya, siku hiyo utaona ni waimbaji, msemaji wao ni mshiriki ndani ya kanisa. Mnataka kuniambia kwamba hao mnaowaita kutoka huko wanaitwa MC waje wawasemee ninyi? Hilo kanisa la MTUA halina mtu yeyote wa kuwasemea vijana hao, halina. Huu shamba unaofanyika leo wa kichafu kabisa. Alafu leo mnasema mama mzaa chema, DJ niletee. Kuna kijana mmoja ambaye mpaka leo siwezi kusahau, alimwambia binti, sisi tumekuwa, sisi ni Waadventista, sisi wacha Bwana, hatuwezi kuishi kama ulimwengu huu. Wakakubaliana ndoa yetu itakuwa hivi. Wao wakasimama katika jambo hilo. Siku wanaenda kwa kufunga ndoa, kijana akaanza mpaka kwao akiwa na rafiki zake. Hili ndio akitoka kule ndio aende kanisani kuja kuonana na binti. Nywele anazaa wa China, kucha anazaa na Bob Marley, kila mahara amepiga rangi. Kijana akamwambia, fulani, hiki ndicho umefanya? Mbona tulizungumza vizuri? Oh, waliniambia kina shangazi, hii ni siku yako, lazima utokelezee. Shangazi ndio anaolewa. Wengine unakuta ni mamatroni, eto mamatroni hao. Eti matroni amesema acha ushamba, hii ni siku yako. Siku ya kuwa Yezebeli. Yule kijana alisema, ninamshukuru Mungu hata dakika hii amenidhihirishia wewe ni wa aina gani. Uniwie radhi kwa sababu sitaungana nawe siku ya leo. Yule kijana aliondoka akaenda kanisani, akakutana na mchungaji, akamsimulia yote, akamwambia utawajulisha waliokuja kanisani. Akaaga akaenda. Unajua hayo ni maisha ya vijana wenye uti wa mgongo, sio minyoo, sio minyoo. Na usije ukasema huyu wote amekuja tu. Hivyo vitu vilivyokuja viko moyoni, viko moyoni. Na ni vijana walio serious watakaofanya ubaguzi huo. Ukiwa unasema mimi hapa ni tume, namna gani unaoa, namna gani unaolewa, namna gani unafanya sherehe yako ya ndoa, hivyo vyote vinakaguliwa. Mimi hapa ni tume mimi. Hii ndio hatua Isaya aliyoijali, kwa sababu ana utume maalum. Ndio Ibrahimu aliyomwambia yule Azazali, usioe binti yangu hapa kwa watu wa Kanani, nenda. Lakini akamwambia usipeleke mwanangu huko, hii ndio nchi tuliyopewa kama wasafiri na wapitaji, watu walioitwa kwa ajili ya wito huu. Mwanangu lazima atarudi hapa, mwanangu hatatoka hapa na hataoa wapagani wa hapa. Hapana. Leo wazazi wanakimbilia mahali, wanaishikilia kama kupe kwenye ngozi ya ng'ombe. Hata ukisema chochote wao ni mahali tu, hawaangalii habari ya watoto hawa, kinachosonga mbele. Hii wito nitakwenda ni ujumbe unaotaka maisha yako mwenyewe na maisha ya ndoa yako. Kama mnatwangana ngumi kila siku, hauna chochote, nitakwenda. Lakini alizaa watoto wawili, mmoja akamwita Eliashubu. Soma ule mstari wa 4, kitabu hicho cha Isaya sura ya 7 mstari wa 4, hebu soma.
Nasema, ukamwambie, angalia ukatulie, usiogope wala usife moyo, kwa sababu ya mikia hii miwili ya vinga, hivi vitokavyo moshi, kwa sababu ya hasira kali ya Resini na Shamu na mwana wa Remalia.
Anasema kamwambie, katulie, gope wala usife moyo, kia hii miwili ya vinga, moshi vitoa moshi, Resini na Shamu Ndio.
Kwa kuwa Shamu amekusudia mabaya juu yako, pamoja na Efraimu.
mabaya juu yako, Nenda sura ya 8 mstari wa 4.
Kwa maana kabla mtoto huyo hajapata kujua kusema, baba yangu na mama yangu, hazina za Dameski na mateka ya Samaria yatachukuliwa mbele ya mfalme wa Ashuru.
Ndio. Ndio. Chukuliwa mbele ya mfalme wa Ashuru. Huyo ni Mahashabashi kwenye ule mstari wa kwanza na wa pili, ambaye ina maana ya kwamba fanya haraka juu ya mapigo. Alikuwa na watoto wawili, mmoja anaitwa Yashub, ambaye maana yake waliosalia watarejea, the remnant shall return. Yaani maana watoto waliokuwa wanazaa Isaya wote wame ujumbe ule kwamba Israeli watapelekwa utumwani, Bwana anasafisha, nitawakomboa kwa hukumu, lakini waaminifu atawarejesha. Kwa hiyo majina ya watoto yalibeba ujumbe, the remnant shall return, waliosalia watarejesha. Lakini ile sura ya 8 anazungumzia ya kwamba hukumu ya Mungu inakuja kwa haraka, speed the spoil, fanya unachoweza mateka hao, hukumu ya Bwana ichukua hatua. Yaani wale watoto wake wawili ndio anamalizia anasema, tazama mimi na watoto wangu tu ishara. Your family, familia yako, watoto wako unaoishi nao, ndoa yako lazima iwe ishara ya kwamba Bwana atatoa hukumu, Bwana watakatifu wake watasimama imara, waliosalia watarejea. Unaita watoto masumbuko, sikujua, si wema, matatizo. Alafu nawe ni Mwadventista, unasubiri Yesu aje, lakini majina unaotoa kwa watoto ni majina ambayo hayaonyeshi kama unaenda Yerusalemu. Ni kabisa. Eti ni jina la babu. La babu? Babu naye alikuwa na wito huu. Babu alikuwa na huo wito. Wewe ambaye una wito huu, lazima muonekano wako, lazima ndoa yako, lazima watoto wako, lazima familia yako na majina ulio nayo yataonesha ulimwengu wewe ni msafiri na mpitaji. Usisahau hizi ni ishara pacha, Emanueli na wanaoitika mimi hapa nitume mimi. Tukiacha kuishi ujumbe, tumekoma kuwa ishara. Sio watu wote watakaookolewa, lakini utawapa ishara ya kwamba ndoa ni ishara, watoto ni ishara, familia ni ishara ya kwamba Mungu ni mfalme, simba wa kabila ya Yuda. Lakini pia ni kwamba mwanakondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Tabia yako, tabia yangu ni ishara kwa ulimwengu ya kwamba kama watu wanaishi maisha machafu, huo ni ukweli ya kwamba Mungu bado ametakasa maisha ya watoto wake. Wakikataa maneno yake, tabia yako na tabia yangu iwekee muhuri unachohubiri. Ishara pacha inakutaka wewe na mimi kuishi ukweli, kuhubiri, kufundisha na kuishi ukweli. Maisha yangu, ulaji wangu, kuvaa kwangu, sherehe zangu, maombolezo yangu, navyosikitika, kila ninachokifanya kinazunguka mimi hapa nitume mimi. Mchana huu wa leo, maisha yako yaweza kuwa ishara. Ukikubali, huyu simba wa kabila ya Yuda mwenye mamlaka atafungua na atatutakasa kwa ile kweli, na neno lake ndiyo kweli. Unahitaji kuwa ishara hapa MTUA, ishara huku Ilula, ishara popote utakapokuwa. Je, familia yako inahitaji kuwa ishara popote ilipo, ili watu wakiona wajue wewe ni msafiri na mpitaji, una ujumbe kwa ajili ya wokovu wa watu huu. Na wewe binafsi unahitaji juu ya maisha hayo uwe ishara popote utakapokuwa, ukawe ishara pacha na Emanueli. Simama pale ulipo mchana wa leo, jioni hii ya pekee ambayo ni jioni ya ishara pamoja na Emanueli. Katika ndoa yako unapaswa kuwa ishara. Acheni kukwaruzana, acheni kutukanana, acheni kufanyana yana. Kwa nini? Kwa sababu unapaswa kuwa ishara, na hatuwezi kufanya hivyo isipokuwa Emanueli ambaye ni ishara iko ndani yetu. Vijana ambao tuko hapa, hujaoa bado, hujaolewa, kama kweli unachoimba, unachohubiri, unachofundisha kinahusu mimi hapa nitume, kitaonekana katika hatua yako ya kuingia kwenye ndoa, kwa sababu huyo unaenda kuoana naye Lazima uwe na hakika na yeye ameitika, mimi hapa nitume. Maisha yetu hatutakula kile kitu, hapana, tutabagua kwa sababu sisi ni ishara. Tutavaa kwa sababu sisi ni ishara. Tunachokifanya kwa sababu sisi ni ishara. Wakati anaimba na unaona mchana huu wa leo kwako watu wanaenda kubatizwa, tembeeni tu muje hapa, mtakuwa upande huu hapa, wachungaji watakuwa pale. Lakini wewe kwenye ndoa yako kama unafahamu fika, kwa kweli hatujawa ishara. Babu na bibi wanaendelea kutusuluhisha, mjomba na shangazi wanakomaa na sisi, kuna majirani nao wanapambana na hali hiyo. Wewe unaijua hatuna usalama, hatuna uhusiano na watoto wangu, sina uhusiano na mke wangu, lakini unasema Mungu, nataka unisaidie kwa neema yako, mimi niwe ishara na mke wangu na mume wangu na watoto tuwe ishara, kama ilivyokuwa kwa Isaya, ukawa ishara pacha, utakuja upande huu hapa. Mungu atubariki.